Mambo vipi? Karibu kwa mara nyingine katika channel ya Big Talent TZ kujifunza zaidi masuala mbalimbali yanayohusu teknolojia, masuala ya kuedit, masuala ya website pamoja na masuala ya YouTube. Na kwa siku ya leo katika upande wa kuelekezana masuala yanayohusu YouTube, kama wewe ni YouTuber ambaye unafanya kazi yako ya YouTube kwa muda mrefu, ambaye kwenye chaneli yako unapakia videos zenye urefu tofauti tofauti, nikimaanisha long videos pamoja na short videos za YouTube, basi utakuwa unaungana na mimi kwamba utakapokuwa unataka kuupload video ya short kwenye sehemu ya kuweka thumbnail itakubali kama kawaida, lakini baadaye baada ya video hiyo kumaliza upload, thumbnail itakuwa inaondoka na video hiyo itakuwa wazi, nikimaanisha itajichagua thumbnail official kutoka katika video ile ile na sio thumbnail ambayo umeitengeneza wewe. Na wengi wao ku-expect au kudhani kwamba shorts hazina thumbnail ambayo utaitengeneza wewe mwenyewe, bali itakuwa na official thumbnail kutoka katika ile video ambayo umeiweka au umeupload. Lakini ni hapana. Kwenye video hii utafahamu jinsi gani unaweza uka-attach hiyo thumbnail ambayo umeitengeneza wewe na ikakaa na video yako ya short ikawa na thumbnail ambayo umeedit. Kumbuka pia video za watu wengi, video za short kutoka katika mtandao wa YouTube zinakosa viewers. Ni kwa swala hili hili ambalo video hizo zinakuwa zinajitengenezea zenyewe thumbnail kutoka katika hiyo video yako, na baadaye inakuwa haiwavutii watu wengi pindi wanapoiona hiyo video, kwa sababu hawaelewi kitu gani ambacho kimezungumzwa ndani ya hiyo video kutokana na thumbnail kuto kujieleza. Na baada ya mabadiliko yale mapya yaliyofanyika hivi karibuni juu ya urefu wa video za short kufikia mpaka dakika 3 na short ziwe zile za style ya wima au style ya mlalo, zimekuwa zikifanya short videos kuwa nyingi kwa baadhi ya YouTubers ambao wanatengeneza video fupi fupi na kufanya kukosa viewers kutokana na video hizo kuwa nyingi na hazina thumbnail. Yaani zina thumbnail ambayo imejichagua yenyewe kutoka katika hizo video na kulalamika kwamba video zao hazipati watazamaji. Sasa iko hivi, kuanzia mwaka 2022 YouTube wameondoa huduma ya kuattach short video thumbnail kwa kutumia kuupload video yako hiyo kupitia simu au kutumia YouTube Studio desktop ya simu au application. Utaweka thumbnail kwenye hiyo video na baadaye baada ya muda fulani hiyo thumbnail itaondoka. Na pia hata ukitumia PC au kompyuta kuupload video yako kisha ukaattach thumbnail katika hiyo video, thumbnail hiyo itakaa kwa wakati ule na baadaye itaondoka na video hiyo itakuwa wazi tena. Na ikishakaa hiyo thumbnail mpya ambayo YouTube wenyewe wamekuchagulia, hautoweza kuibadilisha tena. Iwe utumie desktop ya kompyuta, iwe utumie desktop ya simu, hiyo ndiyo itakuwa thumbnail ya hiyo video. Sasa jinsi gani unaweza uka-attach na ikakaa moja kwa moja? Wakati unajitayarisha ku-upload hiyo video yako ya short, bonyeza sehemu ya faili yako ya YouTube. Baada ya kuwa katika menu yako ya YouTube na unataka ku-upload, upload kama unavyotaka ku-upload video zako za kawaida, bonyeza sehemu hiyo ya kijumlisha hapo. Utaenda sehemu ya short hapo. Baada ya kuwa sehemu hapo ya short, naenda sehemu sasa, chukua video ambayo unaitaka, bonyeza sehemu hapo ambayo imeandikwa add hapo. Kisha itakupeleka kwenye videos zako. Utachagua video ambayo unataka kuiupload. Utai preview hiyo video yako kabla haujai-upload kwenda moja kwa moja katika mtandao wa YouTube. Kisha unaweza ukatrim kama unataka kuitrim, na ukishahakikisha iko sawa, utabonyeza hapo sehemu ya kuendelea. Ita process hapo kwa sekunde kadhaa, kisha itafunguka kukuletea option zingine ili kuzijaza na kufanya short yako kuwa uploaded. Bonyeza sehemu hii hapa ya tiki hapa ili kuendelea kusonga mbele. Kuna sehemu hizi hapa za kuendelea kuseti juu ya hiyo short. Kama utataka kuendelea ku next, kama kila kitu kipo sawa, utabonyeza hapo sehemu ya next, utaendelea.
Na kisha inakuleta sehemu ya detail. Hapa ndipo sehemu sasa ambapo ni sehemu muhimu. Kisha next hapa au kishavuka hapa ndipo video yako inakwenda moja kwa moja kuwa uploaded na inakuwa katika mtandao wa YouTube. So hapa ni sehemu ambayo utaweka caption ya hiyo video yako, title utaiandika hapo, na kisha utakuja kuweka vitu vingine ambavyo vitahusika katika video yako. Yes. Sasa ukitaka kuweka thumbnail pasipo na thumbnail kujichagua yenyewe, utakuja utabonyeza sehemu hii hapa ya kipeni hapa juu ya hii video ambayo imewekwa hapo, hii video yako ya short, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo itakuleta sehemu ambayo utachagua frame ya hiyo video, nikimaanisha thumbnail utakuwa unaichoose wewe sasa unataka thumbnail ya aina gani katika hiyo hiyo video, na sio kukupeleka kwenye sehemu ambayo utaweza ukachagua thumbnail ambayo umeedit wewe mwenyewe. Hapana, hapa itakupeleka katika hiyo hiyo video, lakini utachagua frame gani hiyo video yako ianzie. Kama umeshawahi kuona videos za TikTok zile ambazo huwa zinaelekeza masuala ya teknolojia, huwa zinaweka maelezo katika thumbnail kabla tu haujaibonyeza hiyo video, utaona pale kitu gani ambacho kinaelekeza. Basi wewe pia unaweza ukafanya hivyo hivyo kwenye video shorts za YouTube. Katika upande wa kuedit, anza kwa kutengeneza maelezo ambayo yatahusika katika hiyo video, kisha yaweke hapo kwa sekunde moja tu kabla video haijaanza. Weka hayo maelezo hapo juu, kisha mtu atakapobonyeza automatically yale maelezo yatakuwa yameondoka, yataanza video kama kawaida. Lakini kwa kuwa thumbnail itakuwa inajichagua automatically, itaanza na thumbnail hiyo ambayo itaeleza pale kila kitu ambacho kitahusika katika hiyo video. So itakuwa ni rahisi kwa mtu kufahamu kitu gani ambacho kinazungumzia katika hiyo video pasipo na kuweka thumbnail ambayo itajichagua yenyewe bila kuwa na maelezo yoyote. Kwa hiyo hapo utakuwa umeokoka na tatizo hilo la video kuji-upload pasipo kuwa na thumbnail. Nimekuelekeza mwanzo mpaka mwisho jinsi gani unaweza kuweka thumbnail katika video zako za short, kutokana na video za short nyingi kutokuwa na thumbnail na kupoteza viewers. Bwana, tukutane baadaye. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Endelea kuenjoy, tukutane baadaye.